Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa hivi tunavyoendelea. Basi siku ya leo niko na wadogo zangu hapa.
Naam.
Kuna jambo moja wananifurahishaga. Kuna wakati nilikuwa nimepanga, huyo hapo tunamuita mama mzazi. Kwa nini tunamuita mama mzazi? Ni kwa sababu alipitia vipingamizi vingi. Kwanza alivyoamua tu kushikamana na wokovu kama wokovu, mama yake kwa mengi alikuwa hamuelewi. Sasa wewe unakuwa busy na shughuli tu na Mungu, sijui nini, utaharibika hilo kanisa, kuomba sana, unaomba unapitiza, utakuwa kichaa sijui nini.
Utaharibika, sijui na nini,
Lakini baadaye alipokuta kamebadilika hivi hivi kadogo alikuwa kanavaa eti nini? Unaita nini? Zile kaushi alafu na kipedi kinini?
kaushi, vijunga, kipenzi.
Kipedo anaita eti kipedo, samahani. Ametokelezea na yeye mwenyewe anajiona yani sasa na mimi nimo kama mkaka naye.
Mm.
Sasa mama yake alipoanza kuona anaanza kubadilika, akuta kanavaa sketi. Ah, mwanangu, mbona kama amebadilika? Majirani alisema, "Haya mwanao amebadilika jamani, ningekuwa mtoto kama yule." Ah, mtoto wako babu naye
Mm. Na saizi anasema ni mwanangu kabisa ambaye ninampenda ni Sara, sio wengine wameharibika
ni Sara, wadogo zake. Yaani wadogo zako mama wako mbali.
Sana.
Sana.
Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, huyu.
Kwa kweli.
Mwingine ndo kwanza amezalia nyumbani.
Asante. Sasa mamake alivyoona hiyo akaipenda. Baadaye majirani sema mtoto wako, mtoto wako. Wanasema we mama, wewe mwanamke, sisi tunatamani watoto wetu tuwafunge hata kwa kamba wakasali ile kanisa ili wabadilike, wawe watoto wema, wawe bisa na Mungu na kazi zao.
Mm. Naam, naam, naam. Mm.
Basi wewe mwanamke una roho gani wewe?
Ndio.
Wanawake walivyomsema sema,
Usiye na shukrani, unataka Mungu akufanyie nini?
akupe nini?
Mtoto wako hapa, huoni watoto wetu walivyoharibika?
Ndio.
Mtoto wako amefika hapa bado.
Yaani, naam, naam,
Eti
We mwanamke.
Mungu atakuchoma moto.
Mm.
Basi yale maneno ya watu yakaja kumfanya baadaye aweze kumpenda mwanae, lakini pia hata tabia za mwanae baada ya kuona amebadilika,
Ndio.
naam.
kiburi hamna, ile ule uchafu. Maana sisi wengine kuoga tulikuwa tunaona ni unaweza kupata hata siku tatu
Kula lazima kuoga ya.
Tatu.
au unaoga unapotoka, yani sio kwamba leo unaenda kumsalimia rafiki yangu ndio
Hey.
Ah, eh.
unaoga, au muda mwingine unaona umechelewa, unanawa tu miguu, unanawa usoni, imetosha.
Eh, eh, eh.
Ndio.
Kama ni usafi wa mazingira huo tuuache sasa, huo ilikuwa ni vigumu.
Naam.
Kwa habari ya usafi wa mazingira sasa, hiyo ache kabisa. Nyakyusa anasema pinya vika.
Tulikuwa mbali.
Kwa kweli.
Mimi wadogo zangu si uongo mbaya, ni wewe kukaa kama mwaka atakuwa ulifika kichaka
Eh. Mimi nasema hivi, sikuwa na hesabu. Sikuwa na hesabu. Sijui kama miaka 10, 20 haikupita. Sikuwa na hesabu.
20 hapana wewe.
Sikuwa na hesabu lakini.
Kwa sababu ilikuwa ni kwamba sasa nani ananiona?
Nani?
Na muda mwingine ninapojaribu kufanya usafi naamsha vita ambazo sio za lazima, na mtu anaanza kujizidi bila mpangilio, basi nasema hiki kichaka kikaage tu chenyewe, kwa sababu hakina shida, hakimkosi Mungu wala hakina shida yoyote.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kuona vile ambavyo amebadilika badilika sana, yule mama alimpenda sana mtoto wake.
Ndio. Sana.
Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo, baada ya kuonekana ni kama mama yake amemkataa, aliamua apange chumba, na alipopanga chumba, yani hapo alikuwa amemkataa kabisa.
Mm. Naam. Akasema yani nitakupeleka polisi, sijui nini na nini, pokea.
Wakikutana njiani,
Akaenda
wakikutana njiani, shikamoo mama, habari ya leo. Yani hana muda naye, hamuoni
hataki salamu.
Kama mke mwenza, eti kama mke mwenza.
kama mtoto. Yani kama mke. Lakini baadaye alipokuta, mwanangu amebadilika.
Ndio, anamnunulia na sukari, chumvi.
Eh,
Anakumbuka sasa, kumbe mwanangu, yani wewe mwanangu wewe ni mzuri kuliko watoto wako wote.
Yaani unajua kufanya wananipongeza kwa sababu yako mwanangu. Nimepata sifa sasa hivi.
Alafu wadogo zake wakija, yeye mama shikamoo, umeshindaje mama?
Yaani wewe Eh.
Sababu sisi wengine magoti alikuwa utafikiri ana vyuma huko.
mm.
Mama.
Yaani kwamba unaweza kumsalimia mtu kwa adabu au kumpa kitu kwa adabu kwa kumheshimu.
Ah, ah, ilikuwa sio rahisi.
Mdogo hata kama ni mkubwa alikuwa sio rahisi.
Ndio.
Ilikuwa sio rahisi kabisa.
Sasa anakuta wadogo zake Sara wenyewe anakuja, "We mama, mimi natoka."
Vipi? Vipi?
Aya, kanakuja ndani, mama vipi humu ndani?
Eh.
Eh,
Mbona chakula hamna mama? Acha mama, acha ushenzi mama.
Oya, oya. Oya, oya.
eh.
Mama nitakuzingua.
Oya mama wewe. Usinizingue mama.
Ah.
Baada ya kuona
Hao ni watoto ambao wamewazaa.
alafu ni wadogo zako.
Afu ndo wanafanya hivyo.
Alafu anakuta wewe, hauna makundi, anakushangaa ukija mama, umeshindaje mamangu?
Mm.
Ah, mbona kama wewe ni mtoto?
Una hela ya mboga mama.
Naam.
Sina mwanangu.
Chukua hii mama.
Chukua hii.
Ah.
Sasa baada ya hapo ndo akampenda. Ila wakati huo alimkataa kiasi kwamba alimpiga.
Naam. Kweli.
Akienda kanisani akitoka akija anakuta amemfungia mlango, analala jikoni Sara, na mlango
Ananifuata. Eh, eh, eh,
Akiamka asubuhi.
hauna na jiko halina mlango.
eh,
Ndio.
Mama yake aliye kumwagia maji jikoni usiku na baridi ya Mbeya.
eh. Nikaingia, hiyo ilikuwa ni Jumamosi.
Ameingia ndani?
Nimetoka ibadani. Haya, shukuru Mungu kweli nilikuwa ibadani. Je, ningekuwa kwa wanaume huko sijui wapi.
Alafu wakati huo
Na unakuta kila muda nao nifuata.
Ananikuta nipo kanisani. Yaani kila mtu anaonifuata ananikuta nipo kanisani.
Sasa kitu kuja kuniumiza ni nini? Alikuwa anakufuata wewe kanisani, wadogo zako alishindwa kuwafuata kwa wanaume.
Ni kweli.
Anakuja siku zimeenda, anakuja anakuta kijana anasimama pale ng'ambo. Oya, anamuita mdogo. Sasa kwani tunamuita huyu mama mzazi?
Alafu unakuta kama yule mdogo wangu mwingine Doto akamwambia mama, yaani wewe unahangaika kunichunga mimi, unahangaika unanichunga sijui, yaani wewe ulishachelewa. Mimi hapa nimezini na wanaume watano, au nimekutajia tu ili tu upunguze pressure za kunichunga.
Nilionao sasa hivi huwezi hesabu.
Au ni watano. Na ni kweli wadogo zangu mimi vichwa, yaani vichwa vile ni vya moto, ni vya moto kweli.
Naona
Lakini kwa wokovu huu mpaka hivi nilivyo, mimi namshukuru Mungu sana sana sana.
Kweli. Na ndio maana tunakuita mama mzazi sababu
Naam.
Kabisa.
alipofukuzwa kwao akapanga chumba.
Ndio.
Naam.
Kabisa.
Ha, maisha yakaenda, tukakuta siku amenunua kitanda.
Naam.
Ha, kitanda
Ndio. Sio cha bei ndogo, cha chuma.
cha chuma tena amekunyunyizia, yaani kile kina rangi fulani ya amazing.
Kimelembwa.
Siku chache godoro, sio lile ambalo ukilalia hivi unashuka nalo alafu miguu inafanya hivi.
Godoro. Sio linashuka. Linafanya hivi. Linafanya hivi.
Godoro kama godoro.
Linanesa.
Siku chache tusufuria, tukombe tuzuri, kagesi.
Yes.
Basi akawa anapokea mabinti ambao wanatoka alikotoka, anawapokea.
Ndio.
Akaja kwanza akampokea Anastasia Asmas.
Mimi hapa.
Wakaishi pamoja kwa muda mrefu.
Ndio.
Baadaye Anasmas na yeye akapata uwezo wake akachukua chumba chake.
Ndio ni chumba.
Sasa nichukua point yangu iko wapi?
Ndio.
Kwenye hicho chumba ambacho kilikuwa cha mama mzazi alipokuwa analala, pembeni kuwepo mpangaji mwingine.
Ndio.
Yule dada alikuwa hajaolewa.
Ndio.
Ndio.
Nadhani sio ni mama Huruma, naweza nikasimtumia jina hilo, lakini sio kwamba namtukana au sio kwamba namdhalilisha, ila ndivyo alivyokuwa.
Ndio. Naam.
Uongo jamani?
Ndio.
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Alikuwa ni jamvi la wageni, yani mama Huruma, yani zoa zoa cha wote.
Yaani yeye mule ndani anabadilisha, utadhania nguo.
Leo anamleta huyu, anamleta huyu, kesho yule.
Leo huyu, kesho huyu. Leo huyu, kesho huyu.
Alafu sasa kwa bahati mbaya, samahani kwa neno hili, kwa bahati mbaya ile nyumba haina ceiling board.
Naam.
Haina.
Kwa hiyo kile kinachoendelea chumba cha pili hawa nao wanakipata barabara.
Yes. Ndio.
Sasa baadaye wakasema hii mpaka lini? Ngoja na sisi.
Kila siku makelele. Kila siku makelele.
Na sisi leo.
Wanakuja kumzabua.
Wakianza kumpiga.
Kelele zote tunazisikia. Wanavunja mavyombo.
Analia, yani tukasema mwisho wa siku atatuletea majambazi humu ndani.
Kabisa. Kabisa.
Manake hajulikani ni wanani.
Sasa baadaye siku zilivyoenda wakasema wakati mwenzetu yuko na mwanaume ndio refreshment yake, ngoja na sisi tuendelee kumuomba Mungu.
Ndio.
Ndio.
Wakaanza maombi yao. Mungu nakushukuru kwa neema yako.
Jehova.
Nakushukuru kwa wokovu wako. Wewe Mungu unanipenda.
Mungu. Wewe Mungu.
Umeniepusha na roho ya umalaya. Mungu, bila wewe ningekuwa mama
Jehova.
Ningekuwa nazini kama mbwa za
cha wote.
Ndio.
Isiete.
Mungu. Usingekuwa wewe mimi Ana leo hii.
Ningekuwa nazini kama mbwa za Isiete.
Wewe Mungu, nakushukuru sana.
Wewe Mungu unaweza.
Ningekuwa nabadilisha wanaume kama wanavyofanya mabinti wengine Mungu.
Unabadilisha. Unabadilisha.
Si usiku si mchana, wanatubadilishia vijana. Na mimi ningekuwa hivyo hivyo, lakini ukanihurumia, ukanisaidia Jehova.
Mungu nakushukuru. Wewe ni wa rehema. Wewe ni wa rehema.
Mungu nakushukuru.
Kwa sababu kila mtu ana raha yake.
Ndio.
Kuna maombi tulikuwa tunaomba Dasiva, tulikuwa tunasema Mungu, kuna wadada wengine sijui wanapenda sijui wapendi, wanazini mpaka na majambazi. Ona Mungu, usiku wanaingilia kwenye ukuta, wanakuja wanawafuata wale wadada, wanaanza kuwapiga, wanavunjia vyombo.
Lakini sisi umetupa neema, tunakujua, hatutembei na wanaume za watu, tunajitunza.
Jehova, we Mungu, we Mungu, Jehova, kwa namna gani tunakushukuru Mungu.
Wewe Mungu tukushukuruje? Kwa hiyo tuliomba, tuliomba. Naam.
Asante sana Baba.
Naam.
Au na wengine saa hizi wako wanalumbana, sijui mwanamke amekula hela za mwanaume, hatuelewi Mungu. Tunasikia tu makelele, hatujui ni kitu gani. Lakini sisi Jehova, wewe Mungu wa mbinguni.
Tunakushukuru kwa wokovu wako.
Ndio.
Sisi ni watu wako, umetutoa mbali. Kama sio wewe Bwana,
Ndio.
Ndio.
Naam.
tungekuwa kina mama cha wote, tungekuwa kina mama Huruma, tungeitwa
Kabisa. Ndio.
Lakini ni kwa neema zako,
majina yote, tungeitwa jamvi la wageni, lakini kwa neema yako
Jamvi la wageni. Mungu.
kwa wokovu wako umetuheshimisha Bwana,
na kwa wokovu wako umetutunza. Sasa tunavaa kwa staha,
Kabisa.
ambao tulikuwa hatuna sifa za kuheshimika.
tunavaa vizuri, tunavaa vizuri.
Ndio, ndio.
Hata nikiinama nguo yangu inakuwa safi, nikitembea hivi najiona vizuri,
Naam.
Ndio.
Naam.
nikiinua mikono nakuwa safi sana.
Niko ndio, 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 ndio.
Ndio.
Sasa Mungu tunakushukuru.
Ukiangalia Dasifa kama mimi venyewe nilikuwa napenda kuvaa. Yaani kwa nama visuruali vinafika hapa kwenye goti, hapa juu ya goti.
Naona jiona yani
Navaa suruali, navaa kikaushi humu.
Jamani, ukimwangalia Dasara mstaarabu, mtaratibu, hauwezi kumzania.
Navaa kikaushi. Aya, hiyo suruali naweka mlegezo.
Shetani.
Endelea na shughuli zao, lakini sisi ni
kuna siku mzee alimwombea mtu, Kuna siku mzee alimwombea mtu, mtu akasema mzee naomba uniombee. Mzee akasema nikuombee? Hamna shida. Akasema Mungu, mtu huyu namweka mikononi mwako.
Ndio.
Ndio.
Na kuomba sana neema yako, mkono wa baraka, mkono wa faraja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu msaidie, usipunguke, usimpungukie.
Ndio. Ndio.
Yule mtu akawa anafurahi, anasema napokea.
Anapokea baraka zote.
I receive, I receive. Thank you man of God. Oh, Mungu akubariki. Oh, God bless you. Thank you, thank you. Anapokea, anapokea.
Ndio, ndio.
Baadaye mzee akaja kumalizia akisema, lakini Mungu nakuomba mtu huyu umsaidie, umbariki, utunze maisha yake, ikiwa tu ataishi kwenye njia ya haki, ikiwa tu hata kwa sababu ya watu wengine kuumia.
Ndio. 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 Amina. Amina. Ah.
Yote zile ameni zikakoma. Mungu nakuomba, nakuomba sana na ukatimize maneno yako kwa jina lako takatifu. Mimi ni mtu wako, yule mtu wako. Unajua maombi ni injili.
Eh, ni Injili.
Ni kweli.
Kama mtu anaweza akamwombea mama mjane mpaka akamfilisi sababu ya tu ya kumwombea Mungu.
Ndio.
Unajua hata Biblia imesema wale wao wanaokula mali za wajane na wanasali sala ndefu, wapo hao viongozi vipofu wanaishi hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa maombi ni injili. Kwa hiyo maombi hayo yalikuwa ni maombi tu kwa sababu Yesu yupo kwenye raha yake. Kwa sababu iko hivi, anachokifanya yeye yuko na wanaume zake humu wanatukera huku, alafu na sisi maombi yetu yanawakera.
Ndio. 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 Ndio.
Naam.
Kwa hiyo hapo ni mmoja ataamua kwamba yaani ni yupi ataamua afuate kipi cha mwenzake, lakini vinginevyo najua maisha ni kuchagua.
Kwa kweli, ni kweli. Sana.
Kweli kabisa.
Tukisema hivyo ni kama tunakuwa tunawacheka wale ambao wanaonjesha
Ndio, hapana.
Hapana, lakini
onjesha, yani wenyewe ni kawaida yao.
Lakini hapana, hatuwacheki.
Sisi
hatuwacheki.
Hatuwacheki.
hatuwacheki, ila tunatumia lugha kama hiyo ili walau moyo wako ukereke, yani kwa sababu na nyewe mnatukeraga mnapotokea kwenye mitandao.
Hatuwacheki. Ndio. Kama wewe dada Sifa ungekuwa kipindi yule mtu wa Mungu alipokuwa anatufanyia usiku mnakutana oh baby.
Alikuwa anafanya vibaya. Alafu sasa bora hata angekuwa anafungulia redio eti ndani.
Oh sweetie.
Angekuwa anafungulia redio hata
Alafu akikuona, alafu kwa nini tunasema kila mtu atangaze cha kwake?
Ndio.
Sisi wanatuona sisi ni washamba. Washamba nyie, wakuja nyie.
Wakuja.
yaani na magauni ndo wanatuona yani kama yani hatuna akili yani mama.
Kwa nini? Sasa we, nimezeeka mimi. Hayo magauni ya wazee bwana. Mimi binti.
Nianze kuvaa hivyo.
Siwezi kuvaa gauni.
Mguu wangu saa 6.
Yaani binti nitakiwa uonekane, eh?
Mguu wangu saa 8.
Kifua uvae t-shirt kibodi cha kushona saa 6 ionekane barabara.
Nianze kuvaa.
Kama ni mguu. Na kwa bahati mbaya mtu anaoonyesha miguu ina mistari na mialama vyote fikiri wanavuta sigara.
Mama, mama.
Utafikiri kuni mguu.
Wanavuta sigara kuja. Sasa ukiangalia mna mwili kama sisi bwana mpaka amesoftisha kamguu. Haya kasoftisha kana vile visigara lakini unasema kwa akili zangu na upumbavu wangu, akili zangu za kipumbavu za zamani, ningetamani sasa huu mguu niuonye, yani
Ndio. Uonekane.
Ndo.
uonekane kila mtu auone, yani nivae kile kinguo kifupi cha kushia kwa chini ionekane. Lakini Mungu anakuambia mimi ndiye futa ile mialama, nataka huo mguu ni kwa ajili ya utukufu wangu, sitaki ufiche.
Naam. Ndio. Ndio.
Sema Mungu nakushukuru sana.
Naam.
Kwani kweli tukati kwamba wokovu ni kama umetubana, lakini umetubana kwa faida nyingi sana.
Yes.
Sasa tokeza wazi wazi.
Ndio.
Tangaza ulivyosaidika, tangaza sema yani mimi wanaume wote kwenye mtaa huu ni wangu.
Mali yangu. Mali yangu mimi.
Mimi hapa wadada wote wanaojifanya ni wagumu.
Asiwepo wa kuwagusa. Mali yangu.
Mimi hapa yule binti mimi ndo nimemweza, mimi hapa, mimi hapa. Yule unasema nani? Yule unasema ana msimamo, ngoja nimpigie hapa mbele ya macho yako. Hello? Baby, uko wapi?
Niko hapa na marafiki zangu.
Niko hapa, habari yako? Anasema na marafiki. Ameweka loudspeaker kama hivyo hapa.
Okay.
Yaani mimi si njoo.
Unajua John?
Tunaonana wapi leo? Yaani leo sina muda. Unasema nitakuacha. Basi. Haya nakata.
Yaani na wewe John?
Mnamsikia? Ndio mnasema ana msimamo huyu.
Ana msimamo gani?
Ana msimamo kwenu sio kwangu.
Kwenu nyie.
Mimi baba lao, mimi sio kitu.
Tangaza.
Tangaza. Kwamba ni mwizi sana, tangaza nisema hizi nyumba zote yani.
Tangaza. Hii siasa nzima mnaona kuku zinapotea. Mimi ndo naizibeba. Msihangaike. Wewe sema chako mtu wa Mungu. Ongea, relax.
Sema yani wewe unajiona wewe malaya, yani unajiona wewe mdangaji, unatembea na wanaume 6, 7 siku moja.
Kuwa na uhuru.
Mimi 20 natoka nao zaidi ya 20.
Zaidi.
Yaani zaidi ya 20 mimi nakuwa nao yani sioni shida. Tangaza cha kwako.
Unasema ni mlevi unakunywa bia mbili, mimi nafunga kilabu. Mimi ni mlevi. Sema mtu wa Mungu, sema.
Unasema wewe, wanasema wewe unajizini. Mimi tindo zote na mbinu zote mimi hapa mwalimu wako.
Ale. Mimi ndo mwenyewe.
Yaani tokelezea wewe tangaza.
Sema.
Na sisi tutangaze vile ambavyo tunaishi.
Ndio.
Unajua yaani watu utafikiri tunawakataza.
Kabisa. Jamani. Yaani, haya yani kwa kweli. Eti tufunge mdomo tusiseme. Mimi nawashwa, mimi siwezi kukaa. Siwezi.
Hadi mimi siwezi.
Siwezi kabisa. Yaani aka kadogo ambako Mungu amenisaidia.
Ndio wanasema
Aka.
Yaani
naam.
Mnaona kasema kwa sababu sikuwahi kuota, sikuwahi Tanzania.
nikaongea ndio.
Yaani kama kuna siku ana nitaishi maisha haya.
Ni kweli, yani mawazo
Sikuwahi kuona. Na shepu yangu mwenyewe ilikuwa namba 12. Lakini yani nilikuwa vile vile nilikuwa na mpango kwamba yani mimi nikimaliza form 4 nitatafuta hela kwa njia yoyote. Yaani hiyo kwa malaya, hiyo kwa nini mpaka niwe na hela? Nilichoka umaskini, sasa mimi umaskini amani sitakuja kuwa nao. Lakini leo hii Mungu amenisaidia. Unajua mimi da Sifa, kazi zangu nazifanya hizi.
Ndio.
Hela ninayoipata naridhika nayo mwe.
Naam, naam. Na hela ambayo hata kama ni hela ndogo, ile umetafuta kwa mikono yako, kwa jasho lako, ni hela nzuri, ni hela tamu na kula
Nailizika nayo. Sasa we acha mama, inanoga.
Kwanza
unaridhika.
Acha, leo nilikuwa nakula ndazi na chai.
hata kama
Yaani
aya, mfano kama leo tumekula shilingi ngapi? Leo wakina baba hawapo, wamesafiri, wameenda kwenye kesi kwa walikoshtakiwa na Christina Shusho.
Ndio. Ndio Christina Shusho ndio.
Nimepika wali asubuhi na mboga za maboga.
Ndio.
Mboga za maboga zenyewe nimezipiga kienyeji, nimezichemsha.
Ndio. Ndio. Ndio, ukazikaanga tu.
Zilivyoiva nikakaanga kitunguu na karoti na pilipili hoho nikaweka. Basi hiyo mboga ya kwanza.
Ndio.
Mboga nyingine nimeunga nyanya chungu na bamia.
Ndio, mboga ya pili nyanya chungu na bamia.
Nimeweka humo, nimejaza li hotpot la wali na chai, nikaja nalo hapa.
Afwa. Ndio. Ndio.
Tumekula yani njaa ikiuma tunashindia, tunashindia huo, tumeshindia huo, hivi tunaondoka tunaenda nyumbani.
Ndio.
Tukifika nyumbani mboga tayari zipo hizo hizo, mboga maboga na nyanya chungu.
Izipo. Mboga ya maboga na nyanya chungu na bamia.
Ni kukorofisha tu ugali kidogo dakika 3 shwa shwa shwa.
Tayari.
Umeiva, umekula.
Nikiamua nikiona nini? Yai langu moja na rosti au mawili matatu na rosti.
Au mayai mawili matatu umekaanga kwa namna ya kawaida tu, umekula na ugali.
Lakini ni pesa ambayo haujadhulumu mtu,
Ndio.
Wala.
sio ya kupewa na labda na mwanaume, labda sio ya kuhongwa, ni ya jasho lako wewe kama wewe.
Ndio. Kabisa.
Tamu, tamu hiyo.
Naam, na unakula una
Kwanza unakuwa na utulivu.
Wewe acha bariani.
amani,
Hey.
Ukienda kununua kiatu,
afu unakuwa una amani.
Nimenunua ndala hii juzi juzi da Sifa.
ukienda kununua kiatu.
Yaani wameniambia 5,000.
Hiki kiatu hiki mimi nikipenda tu 25,000.
Nikatamani hata kulia.
Ila hiki anunulia Gaddafi.
Ndio.
Ila nikipenda sababu ni chepesi sana.
Ndio.
Sasa nikienda kama ni kununua, sio naweza aseme 50,000 30 nachomoa.
Shingapi?
Unaomba unasema wewe mtu wa Mungu mbele
Kwa sababu
Wewe.
angalie
unajua ni hela ambayo
Unasema shingapi?
nakuomba.
hujatumia mwenyewe, umetafuta mwenyewe.
Lakini zile za kujua kwamba leo nimechuma kwa fulani, kesho nachuma kwa fulani, hamna kuuliza.
Mama, mama, hauna hata bajeti nazo.
Acha.
Usione kakitu amepitisha mtu, lete lete,
We.
Kwenye bajaji ukitaka ukiomba nauli, mtu hawa dada mbona wanakuwa na miela mingi, yani sio na kuonaje sio nini.
usione kakitu.
Sasa kumbe ni utoshelevu ambao tumeupata kwa Mungu.
Kwa kweli ndio.
Naam,
Kichache lakini unatosheka nacho, unaridhika nacho.
Kabisa.
naam.
Tumeshona haya magauni hapo, unaweza kukaa hata muda mrefu usishone mengine, mioyo imetulia.
Hey, acha da sala sio ameshona mwaka gani?
Yaani
Ili hapa ishona tangu
Lakini ukiliangalia
muda
lina miaka 2 nadhani.
nadhani liko new.
Alipauki.
eh,
Kitenge 10,000.
Alafu hivi vitenge vya kitenge cha 10,000 muda mrefu akipauki, alafu kivaa.
alafu ni bwanga
Mambo zake. Pisi tatu zote zinaishia na hazikutoshi.
Zimeishia hapo.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Kabisa.
Naam,
Sasa tunamaliza kwa kusema tangaza cha kwako
Mwe.
ni kweli,
na sisi tutangaze cha kwetu.
Kabisa.
ndio.
Tangaza vile ambavyo yani wewe unampiga mke wako, anasema yani mimi napiga mke wangu kama ng'ombe.
Ndio. Na mimi Dasifa nasemaga kitu kimoja. Yaani mtu, hii ni chaneli yangu mimi.
Ndio.
Usizania kwamba unaweza ukakomenti humu kitu ambacho hakieleweki nikakuacha. Siwezi nikakuacha. Wewe una chaneli, una simu yako smart. Anaenda kwenye chaneli yako weka pale. Jamani, humu kuna mabinti wanaanza kuongea humu. Msiwasikilize, mimi ndo mnisikilize. Haya, unaanza pale unatoa vitu vyako unavyovifanya. Mimi jamani, mimi nazini na wanawake watatu. Mimi najiita nimeokoka lakini ninazini kila siku. Kwa hiyo kuzini ni jambo la kawaida, hata kama umeokoka wewe zini. Nenda kaseme naye pale. Kuna utakuwa na watu wako watakao kuja kusikiliza.
Kama yule hata yule mtu wa Mungu ambaye alikujaga wakati wa jamii hiyo ofisi, alikuwa anamsikia mwenyewe, akasema mimi mke wangu mimi sitaki upumbavu, mimi napiga. Nasema yani mimi napiga. Yaani yule mwanamke ndio anataka kunizingua. Nilimwambia yani hata pakunya anaongea hivyo hivyo. Hata pakunya niulize mimi. Yaani mimi, yaani yeye asipake. Yaani yeye mwanamke. Basi unakuta mwanamke
Chanzo cha vyote hivyo alisema alimletea hasara kwenye duka ambayo yeye hakuitaka. Kwa sasa mimi nilimwambia mke wangu, usichezee wengine wote.
Asema hata kama mimi ile hasara naweza nikaileta, na mimi naweza nikaileta. Lakini bado wewe yule mwanamke, hapana wewe.
Asione hiki amenunua. Asione hichi amenunua.
Kwa hiyo
Nikamwambia sitaki ujinga kwenye kazi yangu.
nilipiga.
Asa anamuogopa mke wake, anamuogopa.
Anasema yani nilipiga.
Na wametengana, mke wake yuko mbali, yeye yuko mbali.
Sasa anajigamba. Anajigamba anasema mimi kwa kupiga wanawake mimi niko vizuri, napiga yaani mpaka nina nguo rasmi za kuvaa nikitaka kumpiga mke.
Aniko vizuri mpaka aelewe. Yaani Havai vile sijui
Sijui Anasema kuna nguo za kazi, nikitaka kupiga mke navaa hizo.
anavaa nguo za kazi.
Napiga sasa na wewe tu sema mimi nikianza kupiga mke wangu napiga mpaka majirani hakuna anayeweza akafika, anayefika na namchanganya humu ndani. Tangaza na wewe cha kwako. Kwa kuwa unataka kutangaza, sisi tutangazaje? Basi sisi tumalizia niseme kambo gani ka kumshukuru Mungu yani.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Mama mzazi anatoka out of key. Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Oh.
Hallelujah. Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Na dada Sifa.
Amen.
Na dada Sala.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen. Twende jamani kanisani, sisi tukaitwa kina mama cha wote na kina mama Huruma. Sababu sisi bila Mungu tutaitwa yote. Mama cha wote, mama Huruma, jamvi la wageni. Sasa kwa sababu Mungu
Dada Sala ametumia kalugha kamoja amesema nitakuwa sieleweki ni wanani.
Yaani huyu ana uwezo wa kuita wewe
Juma anasema yule ni mali yangu. Joni anasema yule ni mali yangu.
Namiliki. Namlipia chumba, sema wewe. Mimi nimemnunulia godoro.
Shumei anasema huyu ni wa kwangu. Naona zile ndani
Mimi nimemnunulia viatu, anasema wewe. Mimi na hela ya matumizi nachukua kwangu. Kwa hiyo nakuta ueleweki.
Ni
Kwa hiyo basi
Yaani unagombanisha ugomvi, mwisho siku unatafuta mauaji matupu kabisa. Manake huyu umekula hela zake. Huyu umekula hela zake.
Yaani wakikutana anasema bwana, kuna demu wangu pale nimempangishia nyumba.
Yupi?
Namlipia kwa msimu kwa kweli.
Nani anaitwa?
Shushea.
Anashushea. Ehe. Na mimi hapa sema yule mimi namliaga viatu vikisha.
Wewe bwana wewe viatu bwana shusheni wangu. Unaona?
Unaona? Bajeti ya matumizi kila siku, kila kitu. Yeye sema wewe nimemnunulia nguo mimi juzi wapo kama sita.
Sasa shusheni wa nani jamani?
Kwa hiyo sema unazianza eh? Wewe wa kwangu. Wewe tuambie nani?
Jamani, jamani.
Yaani unajua tuambie nani mmoja kati yenu.
Unaitwa shushea sasa pale. Ehe, ongea.
Nani wa halali kabisa ambaye wewe unamkubali?
Ilitakiwa wa halali, ilitakiwa awe huyu. Lakini sasa bwana nini?
Tayari hapa anaanza
Yaani mimi
Tuishie hapo, tuende kanisa, tuishie hapo bila sisi kuwa na Mungu sisi tutakuwa hatueleweki ni wanani.
Naam, mama cha wote.
Mungu awabariki sana. Mama Huruma, jamvi la wageni. Uwe.